Ndio maana nasema katika kesi ambazo mimi nimewahi kukutana nazo, sijawahi kukutana na mtu ambaye kareact kwenye bioline huku ikashindwa kureact.
Mm.
Na ndio maana ni hiyo.
Ni hiyo hiyo moja.
Lakini ikitokea mtu amekutwa hivyo, ina maana hataanzishiwa dawa hadi afanyiwe kipimo kile cha DNA.
Mm. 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 Mm.
E,
Okay, na kwenye sehemu zenu, sekta zenu zipo vipimo vya DNA ambavyo mnapima.
waga tuna
Hivi kwa mwezi unapima mara ngapi kwenye sekta hiyo DNA?
DNA.
Mm.
Hatujawahi kuwapima sana sana, tunapima wale watoto ambao wanazaliwa wale, mfano labda akitimiza siku kadhaa hivi anapimwa ili kuona
Mm. Ambao mnachukua kwenye kidole kigumba, mguuni.
mguuni akiwa mdogo sana mguuni, ehe, kwenye GBS anaenda kupima kwenye DNA.
Mm. Mm.
Lakini kama ikitokea mtu mzima amepata kesi kama hiyo, na yeye inabidi ifanyike hivyo ili kucheki kwenye DNA kabisa.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Kwa nini unatafuta dawa wakati mnasema hakuna dawa? Au kwa sababu mkuki umeingia kwa nguruwe?
Mimi sija, ndo maana nasema si
Kwa sababu mnawaambia bwana, mtakufa, mta nini, mtaugua figo na nini. Hii chimbuko lake ni nini hasa?
hiyo ipo pia.
Mm.
Watu pia, kuna watu unakuta mtu labda alitumia dawa akaacha hajapata chochote, huwa wanafariki kweli, sio uongo.
Mm. Mm.
Lakini pia siwezi nikasema kuna dawa wakati sijawahi kukutana nayo. Ila kama ningekutana nayo, kwa sababu pale tunapata hata watoto wadogo, mtoto wa miaka 2 yuko positive na unaona
Mm. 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 Ulivyopata dawa ya T.R.Msigwa ukatumia na ukafurahi ukasema umepata negative, kichwa chako kilikuwaje?
mm,
Yaani saikolojia yako na mtazamo wako kuhusu wagonjwa, acha wewe, maana wewe umesema uko kwenye kitengo na wewe tena vile vile una changamoto hiyo, ulipata picha gani?
mm, mm. Niliona kwamba kwanza siku ambayo nimepima nikakuta negative, yani kile kimstari kile kilichokuwa kwa mbali hakipo, nilishangaa kwa sababu sijawahi kukutana na hii.
Mm.
Yani zaidi ya yule mtu mmoja, yani wengi wakija kupima wamepata dawa wakitumia, sioni mabadiliko.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi kwangu nikaona kumbe inawezekana.
Mm.
Na niliona hivyo kwa sababu sijawahi.
Kwa nini ulisema haiwezekani na kufanya research kwa haiwezekani? Watanzania tuko takriban milioni 60, wote mambo mbovu.
Sasa ndo maana nasema katika watu ambao mimi nilikutana nao. Unajua kitu ambapo ukiwa hujakifuatilia sana kusema nifuatilie dawa kama yani kwa wengi yani wanaokuja nilitafuta dawa yani kila ninayempima naona tu bado ipo, bado ipo, bado ipo.
Mm. Mm.
Ina maana kama ningekutana na mtu ambaye amepona tangu zamani ningejua kumbe watu wanapona.
Mm. Mm. Elimu gani mnapewa kuhusu hii Ungold?
Unigod sisi elimu tuliopewa ni kwamba ndo final, yani ile katika hivi vipimo tunaita rapid, vile vya haraka haraka ndo kinacho confirm, yani specific.
Mm. Uzima wake ukoje yani? Yani tuchukulie okay, hichi ndio kinatoa hukumu ya mwisho, lakini uzima wake kwa kiko kizima au kiko kizima ni ipi?
Uzima wake tu ni expiry date yake
Expiry date yake na zote zinakuwa same.
kwenye kipimo na reagent sijui na nini.
Mm.
Zile sawa ila zote.
Sasa kwa taaluma yako ya shule na ufanyaji wako kazi, kitu kikiwa kiko sawa kinafaa kumpa mtu. Acha mambo ya shule ya kawaida, hizi shule zetu za darasa la pili, la tatu, la saba, ambao si hatukwenda shule, kitu tarehe ambazo haziko sawa.